Yes. Nina kila sababu ya kukumshukuru Mungu kwanza na pia kukushukuru wewe ambao unanitazama. Nipo hapa nyumbani, ofisini, ofisi za RumaFrica ambazo ziko hapa Tegeta Kibo. Tunamshukuru Mungu ametupa neema ya kuweza kumiliki ardhi. Maana umesema huu mwaka ni mwaka wa kumiliki. Tukikaa kwenye nafasi zetu tutamiliki. Nami Bwana ameachilia neema hiyo na miliki ardhi. Kwa hiyo ni kwa upendo wa Mungu na ni kibali cha Mwenyezi Mungu kupitia huduma ile ambayo inaendelea pale Efatha Mwenge. Hapa nimetoka ibadani siku ya leo ya Jumapili. Nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa kupitia ibada ile ambayo inaendelea, ambayo imefanyika katika kanisa la Efatha siku ya leo. Nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa kupitia watumishi wa Mungu ambao amewaweka pale, hasa kupitia mtumishi wa Mungu Maimana. Amefanyika baraka. Tumejifunza vitu vingi sana kupitia kwake. Nimeinuliwa kiroho, nimeinuliwa kiimani, nimeinuliwa na nimepokea uponyaji, nimepokea nguvu mpya, nimepokea uweza mpya kupitia ibada ambayo ilikuwa imefanyika pale Mwenge katika kanisa la Efatha. Hapa ni ofisini kabisa kabisa, ofisi ya RumaFrica. Hapa ni nje ambapo tunaweza kupata upepo kidogo kwenye mazingira haya ambayo ni ya kiasili kabisa. Kwa hiyo Mungu amekuwa mwema sana. Mungu amekuwa mwema sana. Tumeshuhudia watu wakitoa shuhuda mbalimbali, wakizungumza yale ambayo Bwana amefanya katika maisha yao kupitia huduma ile ya Efatha. Mungu ni mwaminifu sana. Naambiwa ukifika katika ile kanisa, sidhani kama utatamani kuondoka. Sitamani hata kama utatamani kuhama. Hadi ule muda tuliopewa wa kuabudu, wa kusikiliza neno la Mungu kwa masaa yale ambayo tumepangiwa kuanzia saa 2 mpaka saa 6, tunaona ni masaa machache sana. Tungetamani yale masaa yangeongezeka kwa sababu kuna nguvu za Mungu, kuna uweza wa Mungu kupitia huduma ile ya Efatha pale Mwenge. Mungu ambariki sana mbeba maono Josephat Mwingira, amefanyika baraka sana. Watu wengi tumeinuliwa kupitia yeye, watu wengi tumemjua Mungu kupitia yeye, watu wengine tumebatizwa katika huduma ile ya Efatha, na baada ya kubatizwa tumefukia yote ya kale na tumefufuka na mambo mapya. Mungu ametupa nguvu na uweza mpya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu mwaminifu. Mungu ni mwema, Mungu anafanya na Mungu anatenda. Kwa hiyo nikukaribisha sana sana katika kanisa lile la Efatha Mwenge, na Bwana atafanya njia pasipo na njia, na utabarikiwa sana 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 sana, kwa sababu Mungu anamtumia mtumishi wake Nabii Josephat Mwingira. Huyu ni nabii na mtume, nabii na mtume Josephat Mwingira, ambaye amefanyika baraka sana kwa watu wengi. Watu wengi wanapokea uponyaji, watu wengi wanajifunza neno la Mungu, watu wengi wanainuliwa kiuchumi na kiroho. Kwa hiyo nikukaribisha sana sana katika huduma ile ya Efatha Mwenge. Mungu akubariki sana, nakupenda sana, naendelea kufuatilia RumaFrica 4 Nation. Kuna vitu vingi utajifunza kupitia huduma, kupitia RumaFrica, na tutakuwa tuna deliver mafundisho tunayojifunza kupitia huduma ile ya Efatha Mwenge. Ninakupenda sana, naendelea kufuatilia RumaFrica, endelea kufuatilia RumaFrica, na ninakuahidi hakuna utakachojutia katika maisha yako utakapokutana na Mungu kupitia huduma ile ya Efatha. Mimi ni shuhuda, baada ya kukanyaga lile kanisa nimeona Mungu akifanya mambo makubwa kwangu, akifungua milango ya fedha, akifungua milango ya afya njema, akifungua kibali cha kuweza kukutana na watu wakubwa wakubwa, akifungua milango ya wateja katika huduma yangu, kwa sababu Bwana anafanya yale yasiyowezekana kwa wanadamu, yasiyowezekana kwa wanadamu kwake Mungu yanawezekana. Kwa hiyo karibu katika ibada za Efatha zinazofanyika katika kanisa la Efatha, na Bwana atafanya njia pasipo na njia. Pia nikukaribishe katika zone, ibada za familia ambazo zinafanyika katika zone mbalimbali, katika ambazo ziko chini ya kanisa la Efatha. Siku ya Jumanne sisi watu wa Tegeta A tunakutana katika eneo, katika zone ya Bethel ambayo iko chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Agata. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Ibada inaanza saa 10 jioni mpaka na kuendelea. Kwa karibu sana. Lile ni eneo kubwa la upendo, eneo dogo la Tegeta A, zone ya Bethel. Mungu akubariki sana. Mungu anafanya mambo makubwa kupitia mtumishi wake Archbishop Agata. Tumeona Bwana akifanya mambo makubwa akishirikiana na mchungaji wetu ambaye naye amefanyika baraka katika kanisa, huduma ile ya Efatha Margaret pamoja na Eliza. Asante sana, naendelea kufuatilia Ruma Africa. Nakupenda sana na tukutane Jumapili katika ibada nyingine katika kanisa lile la Efatha. I love you so much and God bless you. Remember, don't lie and don't preach something which will treat others, which will kill others. Just preach the word of God and the people will be delivered and they will receive a gift from God. You will receive a reward from God. So keep preaching the word of God. Keep working hard to teach the word of God so that people can receive the word of God, can change their life. So I love you so much and I say continue working hard to preach the word of God. This is time. This is your time. You don't have other time, but this is your time to preach the word of God. God bless you and I love you so much.